Mzee Dikuya. Mzee Dikuya. Mzee Dikuya. Mzee Dikuya.
Naam. Hai, Sauko.
Mzee, shikamoo.
Mara habari vipi?
Hali sio shwari kabisa. Kama vile nipo kwenye mapambano. Sasa mzee wangu, uniambia kumhitaji mtoto wa kike ambaye ni mdogo mdogo, ambaye hajaingiliwa kimwili, si ndio?
Sawa sawa. Sawa.
Sasa zoezi la kwanza nimelifanikisha. Mtoto mwenyewe ni huyu hapa.
Safi.
Na kama unavyomuona bado ni mwanafunzi. Kwa hiyo kwa haraka haraka ameshatahiri kabisa, hajaingiliwa kabisa. Kwa hiyo zoezi mimi nishalimaliza mzee wangu.
Sawa kabisa. Mimi nimefurahi kwa hilo. Pia nakushukuru. Na mwanamme shababi huwa anapambana na vita. Haogopi vita. Hicho ulichokifanya mimi nimefurahi sana. Lakini bado kitu
Kimoja.
nahitaji kucha za mtoto mchanga pamoja na nywele. Ukishakamilisha hiyo, kibatali kitapatikanika na nguvu zitaongezeka. Lakini pia na wewe nitakupa zawadi ikusaidie huko mbele.
Ndio. Basi sawa mzee wangu. Mimi sikupingi na hata hivyo nyinyi sina muda mwingi sana kupoteza. Mimi nafikiri tushue mtoto mpeleke ndani.
Haina shida.
Sawa. Kwa hiyo Naomi, huo ndio ukweli wote. Yaani baada ya kupoteza kibatali cha mzee Dikuya ndio nianza kupata shida kama hizo, kuweweseka, ndoto mbaya, na nilikuwa na mawazo ambayo hayaishi, na ilifikia hatua akanitisha mpaka kuniua. Yaani mzee Dikuya alinipa wakati mgumu sana, na ile hali ya kukwambia kwamba namkumbuka marehemu shangazi nilikuwa nakudanganya tu, imadi sio kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo niseme kitu kimoja kwamba nakuomba unisamehe sana kwa kuwa kipindi chote hicho nilikuwa nimekuficha, ila nimekaa nikaona sio vyema kuendelea kuficha, bora nikuweke wazi tu.
Kwa hiyo kaka, unataka kuniambia iko kibatali umekipoteza?
Yaani ndio, yani kibatali kimepotea muda mrefu sana. Nimekitafuta sana kadri ya uwezo wangu, lakini ukipata imeshindikana. Na mimi nachoogopa ni kufa tu.
Sasa mimi nikutoe hofu kakaangu. Mzee Dikuya ni mzee ambaye hakuna mtu yeyote hapa kijijini asiyemjua kwa mambo yake makubwa ambayo alikuwa anayafanya. Anaua watu, anadhulumu watu mali zao. Ni mzee ambaye ana mambo ya hovyo sana. Kuna siku wanakijiji wa hapa kwetu walienda kwa mtaalamu huko kijiji cha nne kwenda kutafuta suluhisho la kumdhibiti mzee Dikuya asiendelee kufanya mambo maovu hapa kijijini. Mtaalamu aliwaelezea kwamba mzee Dikuya nguvu yake kubwa ipo ndani ya kibatali, na hiko kibatali kikitokea kimepotea hawa akionekani, ndio mwisho wa nguvu za yule mzee.
Sasa hapo nimeanza kuelewa, na ndio maana nilipomwambia kwamba kibatali sijakipata alibadilika ghafla, na alikuwa ni mtu mwenye hasira mno, na ndio maana ilifikia hatua akanitishia hadi kuniua. Kumbe nguvu zake zote zipo kwenye kile kibatali. Sasa hapo nimepata picha. Kwa hiyo hapo maana yake hataweza kunidhuru, si ndio?
Hataweza kukuzuru.
Sasa mimi nachogopa, mimi naogopa sana kufa.
Nikutoe tena hofu kakaangu, kama una uhakika kibatali haukioni na kimepotea mbele ya mikono yako na macho yako, hakuna baya litakalokutokea.
Kwa hiyo siwezi kufa.
Hauwezi kufa. Na wewe muoga wa kufa. Kama shangazi kaenda, wewe nani ubaki hapa kakaangu wewe?
Unajua mimi sipendi kufa dada, yani naogopa sana.
Basi mimi nikutoe wasi, nikutoe uoga, nikupe furaha. Kama kibatali kimepotea, huna sababu ya kukaa unawaza hivyo.
Ndio. Kwa hawezi kufanya chochote kile.
Hawezi kufanya chochote na 100% kwa sababu kipindi watu wanaenda kule kwa mtaalamu kuangalia suluhisho la mzee Dikuya, na shangazi yetu naye alikuwepo. Kwa hiyo Alithibitisha hilo.
Sawa sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa, hakuna shida kama umenielewa. Ngoja nikamchukue Sara, twende sokoni tukachukue mboga ya kupika mchana.
Sawa, mimi nipo hapa nakusubiri tuongozane.
Haya.
Sawa.
Haya kaka, baki salama.
Nibaki salama vipi? Mchukue sana tuondoke.
Mama, nilikutana na rafiki yangu Nuru, aliniambia kwamba una mazungumzo na mimi.
Ni kweli mwanangu, nina mazungumzo na wewe. Mimi maisha ninayoishi mwanangu, najiona uko sawa kweli? Najua ni ngumu kunipa jibu, lakini mimi nilikuwa nakuomba mwanangu, rudisha moyo wako nyuma. Najua John amekukosea sana, ila nilikuwa namsema umsamehe. Hebu jaribu kuangalia mtoto wako, hebu muangalie Jackie, maisha anayoishi. Sio kama haishi vizuri, anaishi, lakini sasa wewe ni mama, bado una mapenzi yako na malezi mazuri kwa mtoto ni mama na baba. Ndio maana John anakuja kwako mara mbili mbili kuja kukubembeleza ili mrudiane. Na anakuja kwangu analalamika, mimi sina maamuzi yoyote tofauti na wewe. Wewe ndio mwenye maamuzi. Lakini maamuzi uliochukua mwanangu ni magumu mno. Najua uko sahihi, lakini angalia mtoto wako jinsi anavyoishi. Ni kwa hiyo nilikuwa nakuomba umsamehe John. Mwishi pamoja, mlee watoto wenu. Kuomba mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa kwa hilo na nimekusikia. Lakini mama, mimi kilichonifanya nikae mbali na kujiepusha kukaa karibu na mwanao, alinifanyia magumu mengi sana. Ndio maana niliamua kuchukua maamuzi yao. Kuna wakati mama, unatakiwa uchukue maamuzi magumu ili tu uishi kwa amani. Nilifika kipindi mama, nilichoka.
Sawa mwanangu, hata mimi najua hivyo. Lakini wewe kama mama, hebu jaribu kuangalia mtoto wako. Mimi najua kuwa mwanangu mwenye makosa. Hebu jaribu kuangalia. Mtoto atakiwa baba na mama mwanangu. Ndio maana ukaambiwa mwanamke huvumilia mengi. Unayaficha mengi. Sio kama eti labda mimi mama yake John nampendelea John, hapana. Hebu jaribu kuangalia kizazi chako mwanangu. Rudisha moyo wako na kuomba mimi kama mama yako.
Sawa mama, nimekuelewa, nitalifikiria hilo.
Fikiria, lakini mimi natarajia kupata jibu lililokuwa sahihi.
Sawa mama.
Fanya hivyo mwanangu.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, nashukuru sana.
Samahani mzee wangu, haujanilipa pesa
Pesa nini?
ya ndizi pamoja na nazi.
Binti, unijui mimi?
Nakufahamu.
Sasa unadai hela nini? Jiangalie sana binti. Mimi sehemu yoyote ninapokwenda nakula namaliza na silipi. Umeelewa? Sio kila kitu mimi nilipe. Uliza, mimi ni mtu mkubwa sana katika kijiji hichi.
Sawa, naomba unisamehe. Nisamehe mimi baba.
Nikusamehe. Sikiza nikwambie kwa makini. Mimi naogopewa kwenye kijiji hichi. Naangalia maisha yako. Sio kila mtu nampalamia tu. Tapalamia vitu visipo palamiwa. Sasa achana na mimi. Sipendi kunifuatafuata, sawa?
Kwa hiyo na mimi kitu ambacho nachokifikiria kuanzia hivi sasa, mambo yatakavyokuwa sawa tu na uko wajomba zetu kutoka kwenye mazishi, uzungumze nao basi twende mjini. Au sasa unasemaje?
Mimi kama unavyonijua kakaangu, na watoto huku mazingira yangu ya mashamba, naendaje huko mjini? Na unajua dada yako ndo kazi yangu kubwa ninayoipenda.
Kwani una watoto wangapi mpaka hivi sasa?
Na watoto wawili.
So mmoja?
Wawili.
Kwa kama unifiche ungeni simfahamu.
Na watoto wawili kakaangu, mmoja ndo kama hivi unavyomuona, mwingine yupo huko kwa babake.
Basi sawa.
Halo. Salama, sijui wewe. Unasemaje? Mtoto kafanya nini jamani? Joni, umemfanya nini mtoto? Joni, hebu niambie ukweli, mtoto wangu umemfanya nini lakini? Ni jana tu nimetoka kuonana naye akiwa mzima, leo hii unaniambia mambo kama hayo, mimi nakuelewaje sasa? Basi sawa, ngoja nipo na kaka hapa, tulikuwa tunaenda sokoni, hatupo mbali na kwako. Nakuja sasa hivi. Haya sawa. Kaka Bashi, Kuna matatizo yametokea kwa mwanangu.
No. Sasa
hapa nilipo natakiwa niende sasa hivi.
Mimi siwezi kubaki, lazima tuongozane.
Basi sawa, twende tuwahi. Joni uko wapi? Nakuuliza Joni uko wapi? Shemeji nijibu. Yuko wapi Joni?
Naomi.
Joni, namtaka mwanangu. Namtaka mwanangu sasa hivi.
Naomi nisikilize.
Sasa basi hasira zako.
Joni, mimi sina masiara kwa jambo hilo.
Naomi, naomba unisikilize.
Namtaka mwanangu hapa sasa hivi.
Naomi.
Sina masiara na jambo hilo.
Nisikilize.
Nikusikilize nini? Mimi sikuelewi.
Sasa unavyonishika hivi mimi nakuelekezaje? Hapa siwezi nikajielezea.
Msigombane jamani, inabidi tuzungumze tu.
Mimi nimekuita.
Wanangu, huu sio muda wa malumbano. Huu ni muda tukae chini tujadili nini tunafanya. Sio, mmenielewa?
Nafikiri mama yuko sawa. Kugombana sio njia sahihi ya kutatua matatizo. Nafikiri tukae tujadiliane jinsi ya kulisolve hili tatizo na si kugombana.
Ni kweli.
Hapa mama.
Jambo. Jambo.
Samaki.
Haya mateso mechoka jamaa.
Kibatari, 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 Kibatari,